Dr. Deogratias Mbona kushauri kina mama hawa ambao wamejitahidi, wanafanya vizuri kwenye biashara zao, wameajiri watu wengi, kujaribu kushirikiana nao wafikie malengo yao. Changamoto za wanawake ni changamoto za Watanzania tu kwa ujumla. Biashara nyingi za Tanzania, hasa hizi ndogo, watu wanakuwa na mawazo mazuri tu, mengi ni mazuri, ambao wakiyafanyia kazi anazaa biashara nzuri, lakini changamoto kubwa ni namna gani wajipange vizuri. Kwa unakuta biashara nzuri lakini ina mtu mmoja anafanya kila kitu. Sasa ukishakuwa biashara inafanywa na mtu mmoja, manake hata watoa fedha, mabenki, hata wanaotoa misaada tayari wanaona hata kama inafanya vizuri na mapato kiasi gani, haivutii, kwa sababu kama huyu mtu mmoja akiumwa, manake biashara imeumwa. Akipata changamoto yoyote, biashara hiyo imepata changamoto. Sasa moja majukumu ya coaching ni kuwasaidia kujipanga, kuwa na structures nzuri, lakini pia kujua namna ya kuweka hesabu zao. Kuna wengine hawapewi pesa, sio kwamba hawavutii, wanavutia sana, lakini hawaweki fedha benki, hawana mali kokote, wanarekodi pesa ya biashara ndio hiyo hiyo ya nyumbani. Sasa tayari unajikuta kwamba wanaonekana hawakui.
Habari, kwa jina naitwa Saida Bandari, ni founder wa QM Beauty. Ni kampuni ambayo inajihusisha na product za asili. Sisi tunatengeneza vipodozi vya asili kuhusiana na ngozi pamoja na nywele. Na kama unavyojua sasa hivi changamoto ya ngozi pamoja na nywele, watu wengi wamejikita kwenye utumiaji wa vipodozi ambavyo vinachubua ama kuharibu ngozi. Kwa hiyo QM Beauty inatengeneza vipodozi ambavyo vitakupa matokeo mazuri kwenye ngozi yako na nywele zako. Nywele zinakuwa vizuri bila kutumia chemicals, na pia unapata glowing skin ambayo kila mtu anaitamani angekuwa nayo. Mbali na hivyo, product zetu zinatumika na wanaume pamoja na watoto. Kwa hiyo tunashauri watu wote waweze kutumia product za QM Beauty kwa kutengeneza ngozi zao na pia kupata matokeo mazuri kwenye nywele. Na tunapatikana opposite na KCB Bank karibu na ubalozi wa Ufaransa. Pia unaweza ukatupata kwenye mitandao ya kijamii QM Beauty TZ, ama namba zetu za simu ni 0715 72 70 85. Lakini pia tuna fursa za ujasiriamali kwa watu ambao wana mitaji midogo au watu wanaohitaji wakala, kwa sababu sisi tuko Dar es Salaam, lakini tuna mawakala mbalimbali sehemu za mikoani, lakini bado pia tuna nafasi, tunahitaji mawakala wa wengi zaidi ili bidhaa zetu ziweze kuwafikia watu wote na waweze kupata matokeo mazuri ambayo sisi tunatarajia kila mtu ayapate. Na leo tuko hapa kwenye event ambayo imekuwa organized na Women Creating Wealth. Mimi pia ni mmojawapo wa Women Creating Wealth. Hii program inasaidia sana sana kuweza kujikita kwenye masuala ya kusoma, kupata elimu kuhusiana na mambo ya biashara na kuweza kujitambua namna gani uweze kuendesha biashara yako na fursa nyingi ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo na wito kwa wanawake wenzangu, wadada na watu wengine ambao wako tayari kuweza kupata elimu juu ya matukio kama haya ambayo yatakupa opportunity ya kukutana na watu tofauti, lakini pia kupata elimu namna gani utaweza kuendesha biashara yako, namna gani utaweza kupata funds ambazo zitaweza kusaidia pia kukuza biashara yako kwa namna moja ama nyingine.
Naitwa Lulu Yasin ya Pili, ni mkurugenzi mtendaji wa Belmonte Agribusiness Company. Sisi ni wazalishaji wa mbegu, lakini kwa sasa tunachokifanya ni kwamba tuna outgrowers ambao wako tayari kuingia mikataba na sisi na tunawapa mbegu na tunawauzia mbegu and then tunawapa training za kukuza mbegu bora, and then sisi tunakuja kununua, tunakuwa ni wanunuzi.